Wakati Tanzania ikiendelea na ujenzi wa reli ya kisasa standard gauge, mataifa mbalimbali yameanza kuvutiwa na hatua hiyo na kusema itasaidia taifa kupiga hatua kubwa kimaendeleo, hasa katika nyanja ya usafiri wa mizigo mikubwa na abiria. Miongoni mwa mataifa ambayo yamekuja Tanzania kujifunza juu ya ujenzi huu ni pamoja na Burundi, ambapo viongozi na maofisa kadhaa wa mamlaka za usafirishaji nchini Burundi walitembelea mradi huo ambao unajengwa kutoka Dar es Salaam hadi Mwanza kwa awamu ya kwanza ikiwa na urefu wa kilomita 1219. Na sasa ni zamu ya Nigeria, ambapo shirika la reli nchini limetembelewa na ofisa wa shirika la reli kutoka Nigeria NRC Pasco Nori, ambaye pia ni meneja wa huduma ya usafiri wa treni katika jimbo la Kaduna nchini Nigeria, ambapo mwenyeji wake hapa ni meneja mradi msaidizi kutoka Dar es Salaam hadi Morogoro, Injinia Machibya Masanja. Je, lengo hasa la ujio wa ugeni huu ni upi?
Katika kujenga ile dhana ya mashirikano ya Afrika yaliyoasisiwa na waanzilishi wa mataifa yetu, tumempokea mgeni kutoka shirika la reli Nigeria, Bwana Pasco, kuja kujionea nini tunakifanya juu ya ujenzi wa reli ya kisasa standard gauge. Mashirikiano haya tumekuwa tukiyafanya kati ya sisi TRC na Nigerian Railway. Miaka kadhaa iliyopita na miezi iliyopita tuliwahi kutembelea shirika la reli la Nigeria kujionea nini wanafanya wao, tujifunze kutoka kwao changamoto za ujenzi wa miundombinu na miradi mikubwa kama hii tunayotekeleza kwa sasa. Kwa hiyo aliye mbele yetu hapa ni Bwana Pasco, ametoka shirika la reli Nigeria, amekuwa interested kuja kuona kwamba Tanzania kwa upande wetu tunajenga miundombinu yetu ya standard gauge, na kilichomvutia zaidi ni kwamba tunajenga reli ya kutumia nishati umeme na inayoenda mwendo kasi wa kilomita 160 kwa saa. Wao wamejenga reli ambayo sasa hivi wanaiendesha inatumia nishati ya mafuta na inaenda mwendo kasi wa kilomita 120 kwa saa, japo ni standard gauge.
Kwa upande wake Pasco Noli kutoka shirika la reli nchini Nigeria amesema ni wazi uchumi hauwezi kukua mahali popote pale duniani kama hakuna usafiri wa uhakika, hasa njia ya reli.
Brother, from experience, there is no economy worldwide that will progress, that will move without a good railway system.
Uchumi hawezi kukua mahali popote pale kama hakutakuwa na mfumo mzuri wa usafiri wa njia ya reli.
Why did I say so? The railway is the only effective means of mass transit.
Kwa nini nasema hivyo? Usafiri wa reli ndio usafiri imara zaidi katika masuala yote ya usafiri, na hata ukitizama katika treni utaona ni usafiri unaochukua abiria wengi zaidi na mizigo.
If you look at what a rake, by a rake I mean a train, what it carries, it will take over 10 buses to carry same number of passengers or goods.
Tanzania inaboresha mfumo wake wa usafiri wa reli. Hii itawasaidia sana kukua kiuchumi kwa sababu ni kichocheo kikubwa cha uchumi.
So until Tanzania improves on her railway system, that is when they will get their economy right, because it is the right mode of mass transit.
Nigeria tunaufurahia usafiri huu kwani tuna treni mbili zinazofanya kazi ya usafiri kwa miji ya Kaduna na Abuja, na wastani wa abiria tunaobeba kwenda na kurudi kwa Kaduna ni karibu watu 3,000.
And we are enjoying it in Nigeria. On average now, with two trains, I move about, we require to move these people to and fro Abuja and Kaduna.
Kwa hivyo inasaidia kuchochea uchumi.
So it helps to boost economy. Railway develops every city.
Idadi ya wanaotumia usafiri wa treni ikoje huko Nigeria?
In Nigeria, when we started, where the railway stations are sited are in the remote areas.
Reli inaendeleza miji yote iliyo kando kando mwa stesheni za reli. Katika nchi yetu ya Nigeria, wakati tunaanza, kuna baadhi ya maeneo yalikuwa mbali kufikika na usafiri ulikuwa shida.
But if you go there today, 2 years down the line, you can see development is moving towards that place. Economic activities are booming. People are moving. As I'm talking to you, the capital city of Nigeria, Abuja,
Lakini leo baada ya reli kufika kuna maendeleo, shughuli za kiuchumi na watu wanafika kwa urahisi.
to Kaduna, people don't go by road again.
Hivi ninavyoongea na wewe, kutoka mji mkuu wa Nigeria, Abuja hadi Kaduna, watu hawasafiri tena kwa barabara, wanayapaki magari yao Abuja na wanakwenda Kaduna kwa usafiri wa treni.
They park their cars in Abuja and go to Kaduna and vice versa. So please, I would want to see it happen in Tanzania, because African countries should unite and pursue one
Hivyo nategemea kuyaona haya kwa Watanzania. Kwa sababu nchi za Afrika ni wamoja, napenda zaidi kuangalia maendeleo ya uchumi yakifanikiwa, ndiyo maana nipo hapa.
economic purpose, and that is why I'm here. Yeah, I am impressed also because of the way you are funding your project.
Kwa kweli nimevutiwa sana na namna mnavyotekeleza mradi huu, na nimevutiwa zaidi na udhubutu wa Watanzania kutekeleza mradi huu kwa fedha za ndani.
The project I was meant to understand is self-funded. That's a big plus for you, because you will not be under any obligation, financial obligation or pressure.
Ni fahari kubwa sana.
Namu mtazamaji, kama ambavyo unashuhudia eneo la Ilala Shauri Moyo linaendelea kubadilika, na sasa ni nguzo 7 zimesimama hadi hivi sasa kwa ajili ya ujenzi wa daraja lenye urefu wa kilomita 2.9 kutoka stesheni Dar es Salaam hadi hapa Ilala Shauri Moyo. Na ni wazi kwamba ujio wa viongozi kutoka mataifa mbalimbali barani Afrika unadhihirisha kwamba ni kiasi gani ambavyo mradi huu umeyagusa mataifa mengi, hasa hasa kwa Tanzania kutumia fedha zake za ndani kujenga mradi huu. Nikiripoti kutoka eneo la Ilala Shauri Moyo, mimi ni Beni Mwanantala, TRC Reli TV.